Bienvenido de nuevo Bongo Star Media, yani karibu tena Bongo Star Media.
Yo busco algo único.
After long waiting, baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana, filamu ambayo ilikuwa inatizamiwa kwa jicho pana sana na wapenzi wa filamu duniani, filamu ambayo inafahamika kama Money Heist Berlin.
Todas esas cosas por las que merece la pena vivir.
Wow, kwanza jina tu la filamu mimi nimelipenda kwa sababu ni jina ambalo ukikaa ukiwaza utajiuliza kwamba inawezekana wametumia muda mrefu sana kulipata hili jina ili liweze kuendana na jina la kwanza ambalo lilitoka kwenye filamu iliyouza sana, filamu iliyokuwa inaitwa Money Heist La Casa de Papel, filamu ambayo humo ndani kuna vichwa ambavyo sio poa. Humo ndani kuna Alvaro Morte ambaye katika filamu ya La Casa de Papel alicheza kama profesa. Tuna Asura Kobero, huyu alifahamika kama Tokyo katika filamu ya Money Heist La Casa de Papel. Pedro Alonso alifahamika kama Berlin, Alba Flores alifahamika kama Nairobi, Miguel Herrán alifahamika kama Rio na Jaime Lorente alifahamika kama Denver. Anyway, sasa ni filamu ambayo ilifanya vizuri sana katika misimu iliyopita katika sizoni zake 5. Sasa baada ya kuwa ni filamu iliyofanya vizuri, tukaona kimya kimetawala, wengi tulitamani kuona filamu nyingine ikiachiwa na hawa wakali ambao walifanya vizuri sana katika Money Heist La Casa de Papel. Sasa filamu ambayo inakuja katika mfumo wa season ni filamu ambayo inafahamika kama Money Heist Berlin. Katika hii filamu yupo yule yule mwamba ambaye alifanya vizuri katika filamu ya Money Heist La Casa de Papel, si mwingine ni Pedro Alonso. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba je, katika hii filamu tutamuona Profesa, tutamuona Asura Kobero ama Tokyo, tutamuona Alba Flores ama Nairobi? Je, hawa wengine vipi watakuwepo? Kwa hiyo ni filamu ambayo imekuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi wa filamu duniani. Filamu ambayo inakuja katika mfumo mwingine, ni filamu ambayo inazungumzia mambo ya robal ama mambo ya uporaji, ukabaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama mpenzi wa filamu, na imani utakuwa umesikia kwamba filamu ya Money Heist Berlin inatoka na inakuja hivi karibuni, na casters ni wale ambao waliigiza katika filamu ya Money Heist La Casa de Papel. Sasa swali kubwa ni kwamba hii ni filamu nyingine, ile ni series ya kwanza iliisha, kisa chake kilimalizika. Sasa swali kubwa ni kwamba je, wale watu ambao walifariki katika filamu ya kwanza ya Money Heist La Casa de Papel, je, wataapia humu katika hii filamu mpya? Of course ndo swali kubwa ambalo na imani hata wewe unajiuliza na unatamani kufahamu nini ambacho kita happen katika filamu mpya hii ya Money Heist Berlin. Tunaona kuna watu kama Tokyo, Asura Kobero, Alvaro Morte ama Profesa, Alba Flores ama Nairobi na wengine wengi ambao walinogesha ile filamu, bila kumsahau mtu mzima Gandia. Mimi na imani kama unapenda filamu na unafuatilia filamu, sasa utakuwa unafahamu kwamba filamu ya Money Heist Berlin imetangazwa kwamba inakuja katika mtindo mwingine, sio mtindo ambao tumeuzoea katika Money Heist La Casa de Papel. Sasa na filamu hii itapatikana rasmi kuanzia tarehe 29 Disemba katika mtandao wa Netflix. Of course, mimi nadhani kama mpenzi wa filamu umeitizama filamu ya Money Heist La Casa de Papel, sitamani kama ukose kutizama filamu hii inayofahamika kama Money Heist Berlin. Nadhani ni filamu ambayo itakuwa ni noma sana tena sana, kwa sababu casters ama characters walioigiza katika filamu ya Money Heist La Casa de Papel pia watahusika katika hichi kipande cha Money Heist Berlin. Of course, kwa hiyo na imani kama unapenda filamu hiyo, tarehe 29 usikose kuifuatilia hii filamu, na itakapotoka tutaireview tujue nini ambacho kipo katika hiyo filamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tumejaribu kufanya review ya filamu ambayo inatarajiwa kutoka na kila mtu amekuwa na jicho positive kuamini kwamba hii ni filamu ambayo itakuja kuwa kubwa na itafanya makubwa sokoni. Hii ni Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey.